Tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2016, mtandao unaoangazia siasa za kidunia wa The Guardian uliandika kuwa gereza la SAYDNAYA ni moja ya sehemu hatari zaidi za dunia kuwahi kuishi binadamu. Mtandao huu uliandika kuwa wafungwa wengi wanaopeleka katika gereza la SAYDNAYA ni wale wenye makosa ya kisiasa na kigaidi. Leo tumekuandalia makala ili ulijue vizuri gereza la SAYDNAYA, na kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Sama Amari, mmoja kati ya watu waliowahi kufungwa katika gereza la SAYDNAYA, anasimulia kuwa ni bora ukutane na kifo kuliko kuingia katika milengo ya gereza hili la mateso. Zaidi ya wafungwa 600,000 wamekufa vibaya tangu mwaka 2001. Ahmed anasema kuwa ingekuwa bora kama wafungwa hao wangekufa kwa kunyongwa kuliko mateso makali wanayopitia kabla ya kifo chao. Zaidi ya maiti 50 zinachomwa humo humo ndani ya gereza kila siku. Moja katika mbinu za kutesa wafungwa katika gereza hili ni ile ambayo kichwa cha mfungwa huchomekwa katika tobo lililotengenezwa katika mlango, kisha walinzi wanajirusha mwili wote kwenye kichwa cha mfungwa mpaka waone damu zimesambaa sakafuni zikiwa zimetoka kwenye shingo ya mfungwa huyo. Ukitoa mateso hayo wanaopewa wafungwa hao, jengo lenyewe ni mateso tosha, likiwa limejengwa katikati ya jangwa la Damascus. Joto la jengo hilo linaweza hata kusababisha kifo kwa wafungwa. Kelele zinazotoka kutoka kwa mateso ya wafungwa hao, anapoteswa mmoja ni kama wafungwa wote wanakuwa wanateswa, maana kelele anazotoa mtuhumiwa au mfungwa huwa zinakutisha sana kiasi kwamba hata ambaye uteswa unakuwa unaumia. Kunakadiriwa kuwa na idadi ya wafungwa 20,000 kwa kila jengo kati ya majengo mawili ya gereza hili. Tunafahamu kuwa madaktari hutumia zaidi wanyama katika mazoezi yao ya udaktari, hasa ya upasuaji. Lakini nchini Syria, wanafunzi wengi wa udaktari hupelekwa kwa siri katika gereza hilo kulifanyia mazoezi ya upasuaji miili ya wafungwa, tena wakiwa hai, na hata ikihitajika kuondolewa kiungo basi inakuwa hivyo, mfungwa hutolewa viungo vyake kabla hata ya kufariki. Gerezani humo kuna pati inayoitwa Welcome Party. Hii inawahusu wafungwa wapya, ambapo hukaribishwa kwa mateso makali mno. Mwaka 2014 mfungwa mmoja alisema kuwa wakati anaingia alipewa mateso makali kiasi kwamba kwa siku 15 zote alizokuwepo ndani ya gereza hilo hakuweza hata kufungua macho yake. Usiri uliopo katika gereza hili unafanya iwe sehemu isiyojulikana na nini kinaendelea ndani yake. Ukionekana unaenda kutafuta habari huko, basi unaenda kutafuta na kifo. Hakuna yeyote anayejua chochote kinachoendelea humo. Habari nyingi zinatoka kwa wafungwa walioachiwa au waliotoroka. Huu ndio mwisho makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge na familia ya maelfu wa chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.